Okay, kwenye roundup ya Fim Online tunataka tumzungumzie Diamond. Unajua sasa hivi anachokifanya Diamond ni zaidi ya msanii. Sasa hivi anachokifanya Diamond ni zaidi ya msanii kabisa. Of course nafahamu kwamba jana kulikuwa na event, of course kuhusiana na masuala mazima ya afya, naweza nikasema hivyo. Yes, kulikuwa kuna ile kampeni ama harambee kuhakikisha kwamba zinapatikana hela kwa ajili ya hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusapoti watoto wanaoumwa seli mundu. Najua kila mtu anajua kwamba huu ni ugonjwa wa design gani ama sickle cell. Of course ni ugonjwa mbaya sana, usombe familia yako, mtoto wako, mjukuu wako awe nayo. Ni ugonjwa ambao unatesa. So Diamond jana alikuwa pale, ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema ndo main, umeelewa? Main kuhakikisha kwamba anakuwa motivate kwa watu wengine, kuhakikisha kwamba ile harambee inaenda sawa kabisa. So kwake Diamond ameweza kuchangia kiasi cha milioni 100 za Kitanzania. Diamond amechangia milioni 100 za Kitanzania katika kampeni ile ya kuchangia pesa kwa ajili ya hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya watoto wenye ugonjwa wa sickle cell ama selimundu kwa Kiswahili. Sasa hichi anachokifanya Diamond ni zaidi ya msanii. Uliwahi kusikia kwamba mtu anakuambia msanii kioo cha jamii? Mimi ni msanii kioo cha jamii. Afande Sele aliwahi kuimba, umeona bwana, mimi ni msanii kioo cha jamii. Of course ndio kitu ambacho Diamond ameweza kukifanyia hapa. Unajua Diamond hapa amerudisha fadhila kwa jamii, umeelewa? Amerudisha kwa jamii kwa sababu tunajua kazi za Diamond ambao tunaziangalia ni sisi huku jamii. So Diamond anarudisha kwa jamii. Hii ndio maana ya kuwa msanii. Kuna kitu cha kujifunza. Diamond sasa hivi ni zaidi ya msanii, anayegusa jamii yake sasa hivi. So nikaona pia taasisi yake ya Wasafi na vitengo vyote ambavyo vipo Wasafi nao waliweza kutoa milioni 100. So ukiconclude hapo unapata milioni 200 za Kitanzania. Ni kitu ambacho nimekipenda. Umeelewa? I know kwamba pia kulikuwa kuna wasanii wengine waliweza kutoa pesa. Unajua wasanii kulikuwa kuna wageni mbalimbali, kulikuwa wakina Zembwela, wakina Haji Sunday Manara, umeona bwana, Barnaba Classic alikuwepo pale, umeona bwana, wasanii mbalimbali, ma celebrity, kuhakikisha kwamba shughuli inaenda kama ilivyotakiwa. So Diamond amefanya kitu cha uungwana, kitu cha kijamii, kurudisha fadhila kwa jamii. Okay, cha kufanya sasa hivi subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online, lakini pia katika social media zetu za kijamii pale Instagram kama Fim Online, Facebook kama Fim Online, TikTok pale tutafute kama Fim Online Media. Mimi naitwa Dim Swati Msafi, nyuma ya kamera alikuwa director Joe X. Until next time, bye bye.